Okay, sawa. Sasa ukitaka kuweza kuuza bidhaa au huduma yoyote ambayo unaitoa, unatakiwa kuweza kufahamu concept hizi mbili. Kuna low ticket na high ticket. Unapoongelea low ticket, hapa unaongelea bidhaa au huduma zote ambayo bei yake huwa ni chini ya shilingi 100,000, na high ticket ni bidhaa au huduma yote ambayo bei yake huwa ni zaidi ya shilingi 100,000. Kwa hiyo sasa, jinsi utakavyouza low ticket na high ticket ni tofauti. Kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba mtazamo wa wateja ni tofauti na hata matarajio yao pia ni tofauti. Kwa mfano, unapouza low ticket, unaweza ukaposti tu picha ya bidhaa au huduma yako, ukataja na faida mbili tatu, then ukaweka na bei, mteja akiipenda atalipia. Lakini kwenye high ticket hauwezi ukafanya kitu kama hicho, na ukifanya basi tegemea majibu kama haya: bei yako ni kubwa, au nipunguzie, au nitakurudia. Kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba umetumia njia ya low ticket kuuza high ticket, na hivyo ile thamani ya huduma au bidhaa ambayo unaitoa mteja hajaiona. So suluhisho pekee ambayo itakusaidia wewe kuweza kuuza high ticket kwa urahisi ni kuweza kujenga mfumo ambao utawavutia wateja wa high ticket. Ukiweza kufanya hivyo, itakuwa ni rahisi sana kuuza bidhaa au huduma yoyote ya high ticket ambayo wewe unaitoa. Simple kama hivyo.